Unataka kufika Dar es Salaam, kuna njia mbili. Kuna njia ya barabara na kuna njia ya ndege. Ukiambiwa uchague utatumia usafiri gani, asilimia kubwa mtu atatumia ndege ili aweze kufika haraka kule anakotaka kufika. Nadhani hii ni mfano rahisi zaidi. Lakini pia unafanya biashara, unataka utengeneze faida kubwa. Je, kuna huyu mtu anakudai shilingi 15,000 na wewe una biashara ya shilingi 50,000. Ukitembea bila kupita kwenye hiyo njia unaziokoa zile 15,000, na ukipita kwenye ile njia unazipoteza 15,000. Utapita njia ipi? Utapita ile njia ambayo utabaki na 50,000 zako. Si tumeelewana hapo? Kwa hiyo kifupi, mtu anayetorosha madini anataka atengeneze unafuu mkubwa kwenye biashara yake, huku akiiumiza serikali yake ambayo ndiyo imeweka mifumo ya uchimbaji, ndiyo imeweka mifumo ya usafirishaji, ndiyo imeweka mifumo rafiki kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inapata mapato na inaendesha nchi kwa kutumia kodi ya serikali. Hakuna kitu, hata mtu mwenye mazao yake anavyoyatoa nje ya nchi analipa kodi. Lakini hii ya madini hatuna control ya moja kwa moja kwamba huyu mtu ananunua kimya kimya kule, tutamdhibiti kwa namna gani? Maanake wengine wanatembea kwa miguu wanavuka boda. Wengine kwa mfano mtu anapita zake anaenda zake Zambia, anaenda mpaka South Africa, si anavuka tu anafika pale boda anapita anaenda. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi, ikiwemo na kufanya scanning kwenye maeneo ya mageti yetu, kuwa na scanning machine ambayo kila mmoja, hata gari likibeba madini tunalibaini kwamba hili gari limebeba madini. Lakini control kwake kidogo kumekuwa na changamoto kubwa, lakini kama sisi kama viongozi wa serikali sasa hivi tumeamua kutengeneza mfumo maalum wa kudhibiti utoroshaji wa madini katika mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wetu wa Chunya wa madini. Asante.